Naam, moja kati ya mambo ambayo watu wengi wanatamani kuyafahamu juu ya wasanii wenye ushawishi mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava, Afrika Mashariki, Afrika na hata kwenye maeneo mbalimbali ya dunia, nikimaanisha Diamond plutnumz na Ali Saleh Kiba, Alikiba. Wasanii hawa ni wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sasa, na moja kati ya watu ambao wameweza kufanya muziki na wakafanikiwa kutokana na kazi za kimuziki ni Diamond plutnumz na mwenyewe Alikiba. Alikiba na Diamond plutnumz ni wasanii ambao wanaingiza pesa ndefu sana kupitia kazi zao za kimuziki, kutokana na jinsi ambavyo wasanii hao wanakubalika zaidi katika muziki wa Bongo Flava na jinsi ambavyo muziki wao unapendwa zaidi na unakuwa na mashabiki wengi zaidi, kutokana na jinsi ambavyo wasanii hawa wameweza kuteka attention za watu na wameweza kufanya muziki ambao watu au mashabiki wanaupenda. Ni kama wanafanya kile ambacho mashabiki wanatamani kifanywe na wasanii. Sasa Alikiba na Diamond plutnumz wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu, na hiki ndio kitu ambacho kinawafanya wao kupendwa na kubaki kuwa wasanii ambao wanaongoza kukubalika katika muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sasa. Alikiba alianza muziki kabla ya Diamond plutnumz, na baadaye Diamond plutnumz akaibuka na akaendelea kuwa moja kati ya wasanii wanaokubalika zaidi katika muziki wa Bongo Flava. Alikiba alianza muziki kabla, lakini Diamond plutnumz akaja baadaye, na baadaye ikaonekana kuwa wasanii hawa wote wawili wako katika level moja, japo kuwa wapo wanaosema kwamba Diamond plutnumz anazo pesa nyingi kumzidi Alikiba, lakini Alikiba naye anasema kwamba yeye anazo pesa nyingi na yeye mara nyingi huwa hapendelei sana kutangaza kiasi cha mali anazomiliki, lakini ukweli ni kwamba wasanii hao wote wawili ni wasanii wenye mafanikio makubwa sana na wasanii wanaovuna pesa ndefu, mkwanja mrefu kupitia kazi za kimuziki. Ni wasanii ambao kila walichokipanda kweli wamefanikiwa kukivuna kwa mafanikio makubwa sana katika kazi zao za kimuziki. Ni wasanii ambao kila walichojaribu kukifanya katika shughuli zao za kimuziki kimewaletea mafanikio. Diamond plutnumz alianza kama msanii wa kawaida sana asiyekuwa na hili wala lile, msanii ambaye alikuja kukataliwa, alikuwa anakataliwa na kila mtu aliyejaribu kumwomba msaada, msanii ambaye alionekana kuwa hawezi na hawezi kufika mahali, msanii ambaye alikuwa ana mikono mitupu lakini alikuwa na ndoto za kufika mbali sana, msanii ambaye alikuwa hajashika chochote katika mikono yake, msanii ambaye alikuwa hana uhakika wa kula milo mitatu kwa siku, lakini Diamond plutnumz aliweza kupambana, aliweza kufanya kila aliwezalo ili ndoto zake zitimie. Lakini kwa siku ya leo Diamond plutnumz ni moja kati ya watu na vijana wenye mali au wenye pesa nyingi sana katika Afrika hii, na Diamond plutnumz ni moja kati ya wasanii wenye ushawishi mkubwa sana ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Diamond plutnumz na Alikiba ni wasanii ambao wanaiwakilisha Tanzania, lakini swali letu ni je, nani kati ya hao wasanii wawili anaongoza kuwa na pesa ndefu, anashika mshiko mrefu sana, anashika mkwanja mrefu sana katika kazi za kimuziki hapa Tanzania? Diamond plutnumz mwenyewe anamiliki mambo kadha wa kadha, lakini Alikiba mwenyewe anamiliki mambo au mali kadha wa kadha. Diamond plutnumz anamiliki mambo kadha wa kadha kama vile Wasafi FM, Diamond plutnumz ana hisa pale, na kuna ile Wasafi Media ambapo anamiliki hisa pale Diamond plutnumz mwenyewe. Diamond plutnumz ana mambo mengi sana ambayo anaweza akajivunia kutokana na kazi zake za kimuziki. Kwa upande wa magari anayomiliki, Diamond plutnumz ndio msanii wa kwanza pekee Tanzania kumiliki Rolls Royce ambao ni gari yenye gharama ndefu sana, lakini pia ana gari inayoitwa Cadillac, ni gari pia ambayo ina gharama kubwa sana. Of course Diamond plutnumz kwa upande wa wasanii inaonekana ndio msanii anayevuna pesa nyingi sana kutokana na kazi zake za kimuziki. Lakini pia Alikiba inasemekana ni msanii mwingine ambaye anavuna pesa ndefu zaidi kutokana na kazi za kimuziki, lakini Alikiba anamiliki ile Kings Music Lakini japokuwa hajaweka wazi kwamba Kings Music imeweza kugharimu kiasi gani mpaka pale ambapo ipo sasa hivi, na kuwa Alikiba anamiliki pia magari mengine ya kifahari, anamiliki magari ya kifahari ambayo si rahisi kwa msanii wa kawaida kuyanunua na kuyamiliki. Alikiba pia ni msanii wa Bongo Flava ambaye anaingiza mkwanja mrefu sana na anadhaniwa kuwa na pesa ndefu sana kutokana na kazi za kimuziki. Nikukumbushe, kama bado hujajiunga na chaneli yetu ya Bongo News, usisahau kujiunga kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Nikutakia wakati mwema. Hii ni Bongo News, the best media.